Wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Rajabu, penda tuzungumze naye mawili matatu, hususani kuhusiana na swala zima la hutuba leo Ijumaa. Shehe amezungumzia Ibilisi alailana, adui yetu shetani. Nini kimekugusa katika hutuba leo?
Alhamdulillah, kuhusiana na hotuba ya leo nimefaidika kweli kweli, kwa sababu kila binadamu katika mgongo wa ardhi lazima anakuwa na adui yake, lakini adui wa hapa duniani akiwa binadamu mwenzio au yoyote yule, basi unaweza ukamwepuka, kwa sababu unaweza ukamwomba msamaha akakusamehe. Lakini hii hotuba ya leo imeelezea kwamba adui ambao ni sheitani maluuni alaihi laana, bwana huyu ni adui mkubwa, kwa sababu huwezi ukamuona alafu ukamuomba msamaha, hiyo hakuna. Lakini cha pili kuangalia kwamba ina maana tumehusiwa na huyo huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ameniumba mimi na akamuumba huyo sheitani kwamba tumwepuke sheitani. Kwa sababu gani? Sheitani kwetu sisi ni adui, lakini huyu sheitani sisi hatumuoni, maana angekuwa ni binadamu wa kawaida tungemuomba msamaha kwamba tusamehe. Sasa ipo juhudi kubwa sana ya kuweza kila mmoja wetu achukue tahadhari kutokana na sheitani huyu kuweza kumwepuka. Naam.
Sheikh Rajabu, wewe ni kijana mdogo bado na tunaona namna mpambano ulipo mkubwa mbele ya huyu adui yetu shetani. Nini unapenda kuwaasa vijana wenzio,
Kuhusiana na vijana wenzangu, alhamdulillah, hii pia ni neema, sababu ukiwa kijana pia vile vile ni neema. Miongoni mwa neema ni kuwa mtu kijana, lakini ujana ni nusu ya wenda wazimu vile vile. Maana ukiwa kijana unaweza kufanya kila jambo ambalo unaliweza na unataka kulifanya kwa muda ule. Sasa ukiwa kijana lazima uweze kuweka mipaka katika yale majambo yako unayafanya. Ina maana uhakikishe kabisa kwamba huu ujana huu siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu itakuwa miongoni mwa maswali nitakayoulizwa ni kuhusiana na ujana wako, umefanyia nini ujana wako? Sasa ina maana hapa hapa kwenye ujana ndipo kwa kupambana kila kitu halali uipatie hapa hapa katika ujana, lakini vile haramu uiepuke hapa hapa katika ujana, haswa haswa kuhusiana na Ibilisi alaihi laana. Kwa hiyo kuhusiana na vijana wenzangu, mimi nawahusia, na mmoja anasema sukuranu dunia ashaddu min sukuranu bi khamriha, anasema mlevi wa dunia ana hatari kubwa kuliko mlevi ambaye amekunywa pombe yenyewe. Kwa hiyo kijana kama kijana ana mawazo mengi sana ya kufikiria katika dunia hii. Sasa tusiye tukalewa na hii dunia tukasahau kwamba kesho na kesho kutwa tutakuwa ni wenye kurudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuandae zawadi iliyo sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
na unawashauri nini labda sasa wazazi ambao wanawalea vijana wenyewe ambao ndio walezi wenu nyinyi vijana?
Kuhusiana na wazazi wetu, alhamdulillah, sina ulimi wa kuweza kuwahusia wazazi wetu, lakini inshallah kuhusiana na wazazi wetu tunawahusia kwamba sisi vijana wao au watoto wao waweze kutufanyia malezi bora kabisa, malezi ambayo tutakuwa sisi ni wenye kuigwa, kwa sababu leo hii kijana akiwa anafanya ima tabia mbaya, basi ile haishii kwa yule ambaye anaifanya ile tabia, isipokuwa inafika mpaka kwa wewe mzazi. Unaweza ukatukanwa kwa sababu ya kijana wako uliyemuhusia, ambao uhusiaji wake ambao umemuhusia si wenye kufaa. Kwa hiyo ina maana kwa wazazi wetu inshallah tunawahusia kwamba ina maana watulee malezi mema kabisa, lakini vivyo cha muhimu cha kukamata yatima kama yatima sio yule ambaye amewakosa wazazi wake wote wawili, kwamba ina maana amezaliwa akawa amemkosa baba yake na mama yake, huyu sio yatima. Isipokuwa yatima ni yule ambaye amewakuta wazazi wake wote wawili wapo hai, wakawa hamtundulii vizuri, yani wakawa hamfanyii malezi ambayo anastahiki kulelewa ule kijana. Kwa hiyo kuhusiana na wazazi wetu, Mwenyezi Mungu awajalie inshallah afya Awajalie umri mrefu, lakini awape kubwa ya kuweza kuwajalia na maana watulee malezi yaliyokuwa sahihi inshallah.
Nikukaribishe tena kwa mara nyingine mbele ya kamera yetu ya Jaafaria TV. Karibu sana.
Alhamdulillah.